Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa wote wa chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Karibuni tena kwenye darasa letu pendwa kabisa, darasa hili linalozungumzia kwa wale ambao mambo yao hayapo sawa, kwa wale ambao mambo yao hayaendi vizuri, ni kwa nini mambo yako hayaendi vizuri na njia gani uweze kutumia ili mambo yako yaende vizuri, katika upande wa ahadi, ahadi ambazo hazitimii, lakini pia kama kuna mipango yoyote ambayo unaitarajia, aidha kama kuna mtu akuahidi au kuna mipango unaitarajia ambayo ni mizuri zaidi, ni kitu gani utumie ili mipango ile uweze kufanikiwa. Yaani kiufupi na kiuhalisia, ni njia gani sahihi ya kupitia ili uweze kufanikiwa katika mambo yako au katika majambo yako. Leo hii ndo tuko katika darasa hilo linalohusu namna ya kuweza kufanikiwa kupitia hii talasimu. Talasimu hii ndugu zangu ni talasimu mujarabu, ni talasimu mujarabu kabisa ambayo imebeba mambo mengi sana: kuheshimiwa, kupandishwa cheo, kukubalika na kila mtu, kupewa, kusikilizwa na kadhalika. Hii ndo talasimu ambayo imebeba mambo yote hayo. Hivyo basi kama hakuna mtu pia ana ahadi na wewe hakupi ile ahadi, basi tumia talasimu hiyo. Kama kuna haja yoyote ya kwenda kuonana na mtu ili akusikilize na akupe kile unachokihitaji, basi pia tumia talasimu hiyo. Hiyo ni talasimu mujarabu sana. Nitaielekeza na nitaelezea ni namna gani au ni jinsi gani namna gani ni jinsi gani ya kuweza kutumia talasimu hii ambayo ni mujarabu kabisa. Kwanza napenda nipendelee kumikumbusha ndugu zangu wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ni kwa namna gani kuweza kunipata katika mambo mbalimbali, katika shida mbalimbali na mikumbusha. Tumieni nambari za simu kupitia nambari 06 22 12 48 12. Tumia nambari ya simu 06 22 12 48 12. Kwa wale waliokuwepo nje ya nchi, basi unaanza na jumlisha 255 622 12 48 12. Na napendelea kumikumbusha, sipendelei sana kupitia komenti. Kuna watu wengine wanauliza maswali kupitia komenti kule, huwa mara nyingi sana huwa sipendelei. Nitafute kwenye simu moja kwa moja, nitafute kwenye simu moja kwa moja. Nambari hiyo inapatikana kwa simu ya kawaida na kwa simu ya WhatsApp. Una jambo lolote, una shida yoyote, nitafute kwenye simu moja kwa moja ili niweze kuelekeza au kuweza kutatua shida hiyo, hata kama uko mbali, kupitia majina yako tunaweza kutatua shida hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi baada ya hapo tuendelee na darasa letu hili ambalo linalotuhusu sasa. Talasimu hii nadhani mnaiona kwa ukaribu, nadhani mnaiona kwa ukaribu kabisa. Talasimu hii imevutwa kwa ukaribu kabisa ili uweze kuiona ni talasimu ya namna gani na imebeba mambo mangapi. Imebeba mambo mengi sana. Talasimu hii unayoiona kwanza imebeba mambo ya haja kwa yule yoyote mwenye haja, haja yoyote ile, aidha kama kuna mtu na makusudio naye au na haja naye, chukua talasimu hii. Mimi nakuhakikishia, chukua talasimu hii, toka nenda kaonane na yule mtu kwa ile haja yako, utafanikiwa haja yako. Lakini talasimu hiyo pia kwa mtu yule ambaye mambo yake anaona kidogo yanakuwa hayaendi sawa, chukua talasimu hii. Hii talasimu ina namna yake sasa kuiandaa, pia nitaelekeza. Chukua talasimu hii, nenda kwenye mambo yako, utafanikiwa. Lakini talasimu hii kama unahitaji kupandishwa cheo kazini, tumia talasimu hii. Talasimu hii kupandishwa cheo kazini, unatumia hii talasimu, unaenda nayo huko kazini. Itumie talasimu hii kuwa nayo mfukoni, basi utaenda kupandishwa cheo. Lakini pia talasimu hii imebeba kwenye mambo ya kuheshimiwa. Kama wewe heshima yako inakuwa ni ndogo katika mji au kazini au pahala popote, pia basi tumia talasimu hii, utapendwa na kuheshimiwa na kukubalika. Hii talasimu imebeba mambo mengi sana, na mambo hayo kwa ufupi au kwa uchache sitaweza kuyaelezea mambo yote iliyobeba hii talasimu, ila nimegusia katika zile sehemu muhimu kwenye upande wa hii talasimu. Sasa namna gani ya kuweza kuitumia talasimu hii au ni njia gani ya kupita ili kuweza kuitumia talasimu hii? Hii talasimu namna ya kuweza kuitumia kama unavyoiona iko ya namna, viko vipande vya namna mbili hapo.
Kuna juu na chini. Kuna juu na chini, na nadhani nimeona imegawanyika kabisa katikati, imejitenga iko ya juu na chini. Sasa hapo viko vipande viwili vya hii talasimu. Kipande kimoja cha juu ni peke yake, kipande kingine cha chini ni peke yake. Chukua kama ilivyo hii talasimu. Ukishaichukua kama ilivyo, unaichonga vizuri kabisa, unaichonga vizuri kabisa. Nikisema unaichonga, ina maana nakusudia au namaanisha mfano hivi ninavyoonyesha. Unakuwa unaichonga kwa namna hii. Ukishaichonga kwa namna hii, inabakia hii talasimu yenyewe. Hii ndo talasimu husika. Sasa utaichukua hii talasimu kisha utachukua talasimu kisha utaandaa aidha kama ni udi basi andaa udi. Udi wenyewe wanapendelea kusema udi aina ya matunda hizi. Wengi wao wanapendelea kusema ni udi aina ya matunda. Utachukua udi ya namna hiyo lakini kama umejaliwa kuwa na moto na ubani, basi chukua ubani zuhura, chukua na ubani maka, chukua na ubani mashtaka, vyote vichanganywe kwa pamoja, kisha choma katika moto, uchukue talasimu hii na uweze kuifukiza katika huo ubani. Na katika udi pia chukua talasimu hii uweze kuifukiza katika udi hizo. Udi hakikisha udi hazipungui tatu, udi ziwe tatu. Na kama ubani uwe na mchanganyiko wa aina tatu, zuhura, maka pamoja na mashtaka. Kisha nuia zile haja zako unazozihitaji. Ukishanuia zile haja zako unazozihitaji, napendelea ndugu watazamaji, niendelee kumikumbusha jambo kwa wale ambao hawajui namna kufukiza. Namna kufukiza, kwa mfano sasa hii nchotezo inakuwa na moto kwa namna hiyo. Sasa ile moshi inavyotoka, wewe unakuwa unaifukiza kwa namna hii, unakuwa unaifukiza kwa namna hii. Na katika haya manuizi ifukize huku unaisoma Ayat Kursiyu, soma Ayat Kursiyu mara 21 huku unaifukiza hivyo. Ukishamaliza kuifukiza hivyo, basi unaweka zile haja zako zote, zile haja zako zote sasa unanuia, zile shida zako zote unanuia. Baada ya hapo unaikunja kunja, unaifunga funga, inakuwa ndogo kabisa, lakini hakikisha unaifunga na uzi mweupe, hakikisha unaifunga na uzi mweupe. Ikishakuwa ndogo katika kuikunja kunja na kuifunga, ikishakuwa ndogo, hiyo ni azma yako. Ichukue iweke mfukoni, katika mfuko, aidha kama ni upande wa mwanamke, kama una pochi basi weka kwenye pochi, lakini kwa upande wa mwanaume kama una wallet basi weka kwenye wallet au weka kwenye mfuko wa suruali. Toka nenda kwenye mambo yako, toka nenda kwenye haja yako, toka nenda kazini, toka nenda kwenye mishughuliko yako. Hakika utaheshimiwa, hakika utapendwa, hakika utakubalika, hakika utapata cheo, hakika Talasimu hii itakufanya uwe ni mtu wa tofauti katika watu, itakufanya uwe mtu wa tofauti katika watu, kwa maana talasimu hii itabeba mambo makubwa sana kwa upande wako wewe, ili uweze kukubalika, ili uweze kusikilizwa, ili uweze kuheshimiwa, ili uweze kutimiziwa haja zako. Hii ndo talasimu ya haja, ndo talasimu ya mambo yako kukaa sawa. Hii ndo talasimu ya kila jambo lile ambalo linakuwa na uzito kwa upande wako. Tumia talasimu hii, ni mujarabu. Kwa yoyote mwenye kuhitaji talasimu hii ambayo ni mujarabu, basi napendelea kumikumbusha kuwa nambari za simu ni zile zile 06 22 12 48 12. Kwa wale ambao wako nje ya nchi namikumbusha kuwa unaanza na plus, yani jumlisha 255 622 12 48 12. Tumia kupiga kwa simu ya kawaida, lakini tumia pia kupiga kwa njia ya WhatsApp. Na wale ni ambao ni wageni katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, napendelea kumikumbusha msiache kubonyeza neno subscribe ili muweze kuendelea kupata darasa zetu mbalimbali zinazoendelea katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.